Tayari bwana, kama umeambiwa wananchi wamemaliza, hawajamaliza. Ilikuwa ni rasharasha, Yanga Day imeisha, wakaenda Zanzibar. Sasa kesho KMC Kinondoni pale complex wana jambo lao. Niko na Godi Yanga, atuambie jambo gani? Nini Mzize TV bwana Godi, kwema?
Ah, Striker Force Clementino Mzize TV. Hatari.
Godi, mnataka kuua watu?
Yanga hii hatari babangu. Yaani
Godi Yanga.
One of the best fans in Africa. One of the best.
Leo tarehe 14.
Yes.
Kesho saa 6 usiku usajili unafungwa. Yanga wana jambo lao KMC. Mnataka kutambulisha wachezaji. Mshaharibu pale Godi, watu wanatafutana. Kuna sehemu zingine mmetia mkono au shemeji amerudi nyumbani?
Mimi nitakwambia moja kati ya mashabiki nuksi ambao watu wa Simba wanapaswa kumuona ni nuksi kweli kweli ni mimi. Mi nuksi. Mi Yanga nimeiangalia. Nilipata wasaa kuongea na kiongozi. Ambia presidenti, maoni ya wanayanga wengi, timu hii anataka pamoja na hao hata player waliosajiliwa, timu yetu inatakiwa ipate X factor mmoja wa hatari. Si unanielewa? X factor mmoja wa hatari, yaani mchezaji mwenye viwango vya world class player tumpate kwenye timu yetu, awe anaweza kupiga pasi kwenye njia, mashimo anayaona. Unamwona ule Kangwanda ule, yule ni top player, ndio kama vile wanaweza kukwambia ni water player, lakini anatakiwa apatikane X factor ambaye material yake ni world class player. Wanayanga wakimuona tu wanasema mwanamume yule pale. Akanambia babangu tulia. Wanayanga hao sio malalamiko yao yeye. Nikamwambia haya ndo malalamiko kwenye magrupu ya WhatsApp. Sijui kwenye ukiposti usajili wanakuja kwenye DM pale. Wanakwambia Godi Yanga bado hatujampata mtu fulani wa aina fulani. Kwa mfano sisi X Factor wetu Pacome Pedo, unaona alivyokuwa kapata injury. Anatakiwa apatikane muamuzi wa mechi kama vile. Si unanielewa? Nikamshtakia presida, presida akaniambia usiwaze. Shekhe, sisi tutasajili X Factor bila mchango.
Unasemaje?
Naomba nikueleweshe. Tutasajili X Factor bila mchango kwa sababu wajibu wa mashabiki wa Yanga wanaojua kununua jezi mapema za Yanga original. Wale kamkumbe kamkumbe wanahitaji elimu kupewa.
Ya kuchangia.
Hadi X Factor inabidi wamchangie wale. Lakini sisi kwa sababu wajibu tunaujua, hakuna mshabiki wa Yanga anayevaa jezi ya kamkumbe kamkumbe, yani jezi fake, hamna. Shehe, unaiona hii jezi? Wewe unajua hiyo mwaka gani?
Miaka mitatu nyuma.
Mzize anapiga goli na TP Englebert Mazembe. Baba yangu tupu isapo, steka la boli. Hapa na kiburugwa, kafu analiangalia anasema hili linafaa kwa goli bora la Afrika. Wanachukua tuzo wanampa Clementino.
Mpaka leo.
Si unanielewa? Angalia hii jezi original kutoka GSM imetengenezwa ikawekwa pale. Msimu wa ngapi inang'aa? Ndio faida ya kuvaa jezi original. Sasa wale kamkumbe kamkumbe hawajuagi hiyo faida. Maskini ya Mungu kaja baba wa watu Jayrutty ndo analia nao sasa. Jamani changamkeni mnunue jezi original ili hata na mimi nipate hela kununua nini? X Factor. Sisi X Factor ananunuliwa na Ghalib Said Mohamed. No mchango, hela iko hapa.
Hela iko benki hiyo.
Injinia kaulizwa katafute unayemwona wewe. Akikaa pale zinafika na zinaingia. Kaenda kafanya uchaguzi tu. Baba yangu yuko huyu. Hakuna ile okopo benki wala nini, imetoka tu njwa.
Godi, mnaenda kwenye level za kimataifa. Tumezoea kuona Madrid, timu nyingine. Juzi tumeona Mohamed Salah pale Uturuki anapotambulishwa. Yanga na nyinyi mmeamua kuingia huko. Mnataka kujaza KMC alafu mumtambulishe mchezaji. Yani hakuna mechi siku hiyo. Huyo siku ni siku ya kesho, maana yake ni kutambulisha. Ulikuwa mnaziwaza hizi level, lakini inakuwa ni timu ya kwanza Tanzania kufanya jambo kubwa kama hilo la utambulisho wa mchezaji, sio timu, wa mchezaji ndani ya uwanja.
Yaani kwanza mimi naona kama viongozi wangu wamechelewa. Takwambia kwa nini. Unaona wakati wale wachezaji watatu wanatambulishwa kwa pamoja, wale wata player wale wakawatambulisha usiku. Mimi hiki kitu nilikuwa nakiwaza siku ile, wale watatu wangewatambulisha kwa pamoja kwenye kiwanja, nilikuwa naamini hata Benjamin Mkapa ilikuwa inajaa kwa midude ile pale iliyotambulishwa siku ile usiku, kwa sababu usiku ule wametizama watu 12,000. Simemsikia msemaji anakuambia watu 12,000, milioni ni milioni 12.
12. Hujasikia vizuri goli. Milioni 12.
Hasa milioni 12 kama ndo hata ujue hata Benjamin Mkapa ujue haitoshi. Ile ujue 60,000.
Dar es Salaam haitoshi.
Da haitoshi ujue.
Dar es Salaam ina watu milioni 9.
Dar es Salaam na watu milioni 9. Kwa hiyo yani hasa ule pale ungemtambulisha Benjamin Mkapa, si ilikuwa full house mpaka nje. Si unanielewa? Sio mbaya. Wanakwambia hakuna kuchelewa wakati hakuna aliyeanza. Anza. Tumeanza. Utakuwa utambulisho mkubwa kwa mchezaji mkubwa katika eneo ambalo watu wengi wanatamani kwenda kumuona. Imekuwa ni kasumba ya mashabiki kuwa wanapiga simu na kuuliza huyo nani anashuka, ni nani anashuka. Uzuri wake tumefichiwa white wote, mimi simjui, wewe umjui, tukutane KMC.
Wewe tukutane kesho.
Mimi mwenyewe nimegaili kwenda Ruangwa, nilikuwa oya na begi langu kabisa hapa, nilikuwa tayari naungana na Yanga on fire, nilikuwa naondoka nao, lakini kila nikichungulia naona nyeupe imefichwa, nikasema sio kweli.
Maana 50 na nusu. Kilikuwa ukichungulia nyeupe imefichwa.
Mimi ndio mchezaji wa mwisho, yani mshabiki wa mwisho kupiga picha na mchezaji mpya wa Yanga, sio kweli. Kesho mimi mapema KMC, 2000 yangu ninayo hii, inaitwa buku mbili buku be.
Bukube.
Oya ile 2000 yangu,
Umeambiwa uchenji kabisa. So nafika pale unaweza kutupa tabu.
ile 2000 wewe mbona ni 5000 laki?
Hiyo itakiwa uchenji kabisa.
Ngoja 2000 yangu iko hapa. Hii hapa.
Hii hapa 2000. Ukifika tu tunaambia
Nimeipata 2000 yangu. Sasa kesho ndo tutatambuana.
buku hilo na buku nyingine.
Na chenji ninayo.
Haina kelele wala nini hiyo?
Umeiona hii? Umeiona hii? Kesho naenda kumuona mchezaji mpya X Factor, mchezaji wa viwango, mchezaji wa maana, KMC Complex. Yaani niko Dar es Salaam. Bana, timu iko Ruangwa. Wana Ruangwa nyinyi mnachopaswa ni kujaa wenyewe. Watu wa Lindi sogeeni pale. Tuliokuwa Dar es Salaam sisi tutakuwepo KMC. 2000 yangu napiga picha na mchezaji mpya.
Mbili tu.
Sitaki kusikia oh, watu fulani wanapendeka kiingilio 2000.
AI.
Sina AI, sina muda huo. Shughuli hapa na kesho kutukutana KMC mapema tu.
Tumalize la mwisho bwana. Selemani Mwalimu kadondoka Yanga, lakini tumemsikia Clatous Magoli General.
Mateka ule.
General anasema bilioni 1 Simba haiwezi kutoka kwa Selemani Mwalimu.
Hana hela.
Yaani bilioni 1 Selemani Mwalimu.
Hana hela.
Bilioni 1 Simba.
Yaani yeye hana hela.
Sio yeye Simba bilioni 1 haiwezi kutoa.
Hata Simba wenyewe hawana hela. Mwenye hela. Sawa. Wewe si unaona kwenu huku mtaani mnakula kuku kipaja 1200 sio 1000. Si umeelewa? Kuna sehemu paja la kuku shilingi 50,000. Kuna sehemu unaenda paja la kuku 500,000. Si umeelewa? Ukiwa una hela kila kitu utakiona wewe kwako kimepanda bei. Ukiwa una hela. Wale hawana hela kwa sababu hata huyo kiongozi anayezungumza hivyo kamkumbe na kapelo moja tu. Hajawahi kubadilisha hata kofia.
Si ya kijana.
Si ndio nakwambia sasa.
General.
Sasa kwani ndo moja? Kwani zisibadilike zikawa hata nne? Kofia yenyewe ana moja hapo, hamna kitu kinamuuma kuzidi wa ujanja na ule mtoto Engineer Hersi. Kila siku anafungwa. Kama wewe huwezi kununua mchezaji wa bilioni 1 utafunga nani? Kama huwezi kumnunua Selemani kwa bilioni, wewe nikwambie mdogo wangu. Unafuatilia mpira barani Ulaya, mpira unabadilika. Ronaldo Cristiano akatoka Manchester anaenda Madrid, alinunuliwa nadhani kama so paundi milioni 89, milioni 80.
80. Mchezaji wa kwanza duniani.
Ehe. Unadhani kwa daraja la Cristiano Ronaldo ulitegemea kwamba kuna wachezaji wengine watakuja kuuzwa kwa zaidi ya paundi milioni 80? Hapo wachezaji wa kawaida tu.
Dunia imebadilika.
Umeona dunia imebadilika.
Kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu.
Kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa inawezekana.
Inawezekana.
Waambieni viongozi wao kama wao wanaamini bado tuko kwenye mwaka 1900 ambapo wao walikuwa wanaongoza soka hili 900.
Moja mwaka 1000
Yaani wao wakati wanaongoza soka mwaka 1900 ilikuwa ni ngumu kumnunua mchezaji bilioni. Lakini kwa sasa hii Yanga yenye Ghalib Said Mohamed, Haiwezi ikawa Yanga inaongozwa na rais wa umoja wa vilabu barani Afrika iwe ghali eti kufikiria kumnunua mchezaji kwa bilioni 1 kama Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu hata bilioni 5 unatoa. 5. Wydad wametoa ngapi?
Selemani Mwalimu hata bilioni 5
Unatoa. Selemani Mwalimu sio mchezaji wa level ndogo shekhe. Mchezaji wa level kubwa. Ndio mchezaji pekee kwenye ardhi ya Tanzania kacheza FIFA Club World Cup. Alitajia mchezaji mwingine. Profile inasema hivyo. Kacheza dhidi ya Juventus Turini. Wako kombe za Selemani Mwalimu kamsifie yule nini wa mchongo.
Dumbia.
Ila sasa nikwambie kitu ambacho labda wanatamani sana, nakwambia sikiliza dadangu. Simba X Factor kesho 2000 yangu hii hapa nayo.
Unamtangaza Extra Factor.
Chini ya kwako iko wapi?
2000 nayo.
Mimi yangu nayo ipo kwenye pochi. So 2000 nitalipia na wengine.
Umesikia? Nataka nikupe mchongo. Simba wanachopenda wao kusikia. Yaani unamwona yule anaitwa nani? Jean Dumbia si nini?
Ah, Dumbia, steka la magoli.
Bwana Dumbia anajua.
Sana. Wewe yule bonge la mchezaji.
Yaani mimi nakwambia Hata sijaje kwa naye.
Hata Yanga hatuna. Hatujawahi kumiliki.
Tena unasemaje?
Yaani mimi hatujawahi.
Yaani yule ni mchezaji wa kimataifa wa viwango vya FIFA.
Yule kama anapata namba kila siku anacheza anafunga migoli yule.
Hatari.
Yule mimi sasa kumuona kama Shauri Soka.
Watu unajua wanakwenda kwa mkuu wa mkoa afu nyewe mnawachanganya.
Kwa mkoa kwa nini?
Ah, wao wanataka kujivuruga. Utampata wapi kama yule?
Wanaofanya nini? Hakuna kama yule.
Eh?
Yule mchezaji, unajua mchezaji? Yaani yule Pacome ampati.
Wewe Pacome kwa mfano na kwa Pacome na Dumbia.
Namchagua
Wewe unaweza
Wewe unatoka na
Dumbia, naondoka na Dumbia.
kumchukua Pacome kabisa. Yaani unamchukua
Tina Pacome?
Naondoka na Dumbia.
na Dumbia. Mimi naondoka na Dumbia.
Bonge moja la player, what a player.
Una what a player. Dumbia anajua.
Dumbia mmoja tu.
Kuna muda Dumbia ana dribble kama Messi. Hivi unaelewa Messi la Puga? Yaani Dumbia akitokea huku, unajua huyo Dumbia hawa waangalii vizuri watu wa Simba. Waambieni watulize ubongo kumwangalia Dumbia huja kuja kama la Pulga.
Watulize akili, wasiwe na miemko. Yaani watulie, wamtazame vizuri kwenye TV.
Kwa mfano yule Kasari.
Uwanjani saa nyingine hawamuoni vizuri, watulie kwenye runinga.
Kwa mfano yule Kasari unamtofautishaje na David De Gea?
Wana wachezaji jamani. Wala wana wachezaji.
Simba nyewe wana watu.
Wamesajili.
Simba.
Simba wana watu. Oya.
Mimi si neno. Si neno.
Yaani wale wewe kwa mfano mimi ndo nakwambia. Sawa. Unamwona yule Duke Abuya na ule Kevin Nasho. Nasho si Nasho. Yule Nasho hata Madrid anacheza.
Bala. Na kale ka Coastal Union kanaitwa kanani?
Yule msimu si mzimu.
Mtu anaitwa Msimu, Bakari Msimu.
Wewe utapata wapi?
What a player.
What a player.
Utamtoa wapi?
Au. Mimi nakwambia Bajabal si Bajabil si.
Jabara.
Mtu kwanza akasajiliwa na Mo mwenyewe katoa hela yake benki akiwa na Celeste Magori.
Na kaomba picha.
Alafu wewe unamchukuliaje poa mchezaji wa aina hiyo? Kwani tajiri kaenda kutoa hela benki.
Level. Haujaiona hiyo picha. Nenda kwenye peji ya Ally Kamwe pale utakuta picha kakama
Tajiri katoa wapi?
Katoa hela benki kwa ajili ya Dumbia.
benki. Tena kalipa kwa nini ile mnasema benki ukifika unalipa nini ile cheki. We ujue Dumbia akalipiwa kwa cheki.
Maandishi.
Hajakutoa dirishani.
Haja sio hivi dirishani.
Watu wamesaini.
Dumbia watu wamesaini cheki.
Shika hiyo.
Utampata wapi? Dumbia na Pacome, Dumbia anatisha nyanga nyanga.
Bana, shukrani. Tukutane kesho KMC.
Karibu.